Nchini. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika kaunti ya Taita Taveta ambapo walishiriki katika kampeni za Azimio la Umoja ambazo ziliingia siku ya nne. Calvin Kodalo na uketu wa taarifa hiyo.
Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, baadhi ya viongozi wa eneo la Pwani walimpigia debe Odinga, wakisema baada yake uongozi wa nchi utatiririka eneo hilo.
Na mimi nawaambia ndugu zangu wa Pwani, umuhimu wa kumpigia kura Raila Odinga, yeye atangulie, atengeze njia, afagie barabara, aweke njia ikuwe nywe, ndio sisi wengine tumfate nyuma pale alipokuwa yeye sahihi.
Kwa upande wake, Bwana Odinga alipuzilia wapinzani wake kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza kama wasio na ajenda maalum, huku akiahidi kukomboa uchumi wa Kenya.
Wakati hii Kenya inacheza kwa ligi ya third division, ijapokuwa tuko kwa ile ligi ya ufisadi, Kenya iko katika Super League. Tunataka kutoa Kenya kule tupeleka katika Premier League. Kenya itacheza kwenye Premier League. Sinaweza kucheza huko, lakini haiwezi kucheza huko na hawa tangatanga. Hawa hawajui wanaenda wapi, wanatoka wapi. Wao wanatembea tu namna hii, kupiga kelele, kubweka bweka. Ile mambo yao yote hii mnasema ni kama kunyamba kwa punda tu.
Na huku siasa za uchaguzi mkuu zikiendelea kushika kasi, baadhi ya wendani wapya wa Odinga walipigia upato muungano wa Azimio la Umoja kama mrengo utakaoibuka na ushindi baadaye mwaka huu.
Jambo la pili, hii Ijumaa chama ya Jubilee inakutana. Jumamosi chama ya baba inakuta. Zikubaliane tuwe na coalition ya Jubilee na ODM na zile chama ambao zinaunga mkono. Mnakubali hamkubali?
Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa akitembea na wewe mkifika mpaka kwenye mlango wa State House mkirudia hapo. Mimi namtuma ndugu yangu na tutamuongelesha bado kuwa asibaki nyuma, mbele na mbele na Azimio. Aweze kuja upande huu tumalize haya maneno ya madogo madogo ili tuweze kuunga serikali tukiwa pamoja.
Calvin Kodalo, LookUpTV.
Fisadi walimokita. Azimio lina timu mafisadi wote.
Naam, tufululize.